Kisha Mtume ametuambia kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahi fahuwa abtar.
Kuwa umekuja wewe na mahanjamu yale, ukumbuke bismillah huwa kidogo.
Jambo lolote katika dini, wewe liangalie jambo lolote katika ambalo lina heshima, jambo lolote ambalo ni la maana.
Kwa hivi.
Kullu amrin dhi balin, jambo lolote lenye maana, jambo lolote lenye heshima, ikiwa halianzwi kwa bismillahi, basi lile jambo huwa halina baraka, halina mafanikio. Hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume. Jambo lolote Muislamu ambalo lina maana, waambiwa uanze kwa bismillah. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, lau anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah, ikiwa mmoja wenu ataka kumwingilia mke wake aseme bismillah. Kwa hivi kwa kusema bismillah katika jambo tendo hili la ndoa, ni kwamba hili ni jambo tukufu, si najisi. Ile mambo la hawla la hawla la hawla, wachana na hii habari. Ni jambo la anza kwa bismillah, ingawa wengi hawajui habari hii kwamba hili jambo kama ambavyo ukitaka kuswali bismillahir rahmanir rahim, basi na hili nalo mtakatifu nalo la tukio litaka kuanzwa bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, katika nidhamu zake. Tukirudi nyuma, waliokwenda zaidi katika wanavyuoni wa Kiislamu, katika baadhi ya masahaba kina Abdullah bin Mas'ud na kadhalika, wana marefu zaidi ya haya bismillah. Romansi za Kiislamu zina mipango maalum, wakwambia tawadha, kimu swala, amin, simamisha swala, umlete mke wako awe maamuma wako. Hiyo ni swala maalumu ya kujulikana. Vijana ikiwa wansoma dini wajua leo mzee maadamu uliwatarakai na madha, yatakiwa tutoke hapa, watarakai hapa. Ni katika dasturi zilizoenda mutarakai, wewe uwe imam, mke wako awe maamuma, mumalize. Kuna dua maalumu, unamshika kichwa, au kama utasema hivi hivi. Ni mambo marefu, tukiyadondoa yote yatatusumbua, hatutakwenda mbele katika haya tutakaa. Lakini kwa ufupi alilotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahi fahuwa abtar. Jambo lolote la maana ikiwa halianzi kwa bismillahi halina maana, halipati baraka, halipati mafanikio. Kwa hivi ikiwa wataka kumwingilia mke wako, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, si hadithi ya wasiwasi, hadithi ambayo nguvu zake imepokewa na Imam Bukhari na imepokewa na Imam Muslim katika maimamu wenye vitabu sahihi baada ya Qur'ani. Hadithi hii ndiyo walioipokea, wasema kwamba idha ata lau anna ahadakum, lao mmoja wenu, idha ata ahlahu, akitaka kumwingilia mke wake, qala bismillahi. Ni tabu wakati wa kuchemka hapa kusema bismillahi, tabu sana. Napata watu wakisema Sheikh, wallahi najaribu Sheikh, lakini ngumu kidogo Sheikh, lakini inshallah inshallah. Wengine mashallah wamekuja wameimprove Sheikh, kuna dua nyingine waonekana hawapata makini kidogo, lakini kuwa umekuja wewe na mahanjamu yale ukumbuke bismillah huwa kidogo. Kwa hivi kuna hatari. Wale ambao ni wasomi katika vijana, mkenda katika Sahih al-Bukhari, al-Imam Al-Asqalani katika Fathul Bari katika kuifasiri hadithi hii, kuna hatari. Jambo lolote likitotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani huingilia, huleta uchefukaji wake. Na vijana, msione ukiambiwa shetani huingia ukaona kwamba utapandwa na pepo au uanguke. Si kifafa. Shetani huingia katika jambo la ndoa, katika jambo hili la kumwingilia mke wako. Ukitopiga bismillah, shetani, Mtume asema yuwapita katika mwili wa mwanadamu mapitio ya damu. Basi ikiwa hakukupigwa bismillah katika kitendo hiki kitukufu, mimi naambia kitendo chema hiki, kitendo kitukufu kikifanywa kisharia, Shetani huweza kuingia akajikunja kunja akaingia katika uume wa mwanamume, ukawa wewe na shetani mwamfanya pamoja mke wako. Ikiwa mwamfanya pamoja mke wako, wewe wangiza na yeye angiza, ndio pale upatapo mtoto, namna umlekezavyo kwenda Madina na kwenda Maka kwenda kusoma, yeye atakwambia atakwenda Europe. Namna umlekezavyo msikitini, kwa sababu lazima mchefue, lazima achafue mazingara. Inni uidhuha bika wa min dhurriyyati ha min ash-shaytani rajim. Ana Mariam, mamake mwana Mariam aliona mapema mtoto huyu, ya Rabbi, namlinda yeye na mtoto na kizazi chake na mashetani. Si jambo la matezo, limezungumzwa katika Qur'ani kwa urefu, na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ametuletea habari ya kwamba, na Imam Nawawi naye amezungumza katika Majmuu, katika Sahih Muslim, katika tafsiri yake maneno haya wameyatandaza namna hii kueleza hatari ya watu kutomtaja Mwenyezi Mungu wakati wanapojamii wake zao. Kuna watu waona hafai kutajwa Mungu kabisa. Nakumbuka mtu, nakumbuka jihuni moja, sijui kama ni mke wake, lakini wacha niwe na dhana nzuri, lakini mimi sioni kama alikuwa ni mke wake. Alipata demu akaingia naye faragha. Alipoingia faragha, sasa yule demu naye alikuwa ana dini dini kidogo, akaanza oh, Mungu na Mtume, ya Rabbi, ya Rabbi, akamwambia usiwataje hao, hatutaki waweko hapa, sababu mimi ninawaleta hapa, si tumfunga milango, wewe ndio wataja Mungu na Mtume, wataka kuwaleta hapa. Hili jihuni, lakini kusema kweli, watakiwa atajwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, kwa sababu ya maafa kadha wa kadha ambayo yanaondoka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ilmu zake katika tendo hili asema, ihfadh aurataka illa min zawjik au ma malakat yaminuka. Hadithi ya Imam Bukhari inapatikana katika Minhaj Salihin page 343. Hadithi hiyo, binadamu atakiwa kuhifadhi tupu yake. Ule mwanzo katika Qur'ani tumeambiwa walladhina hum lifurujihim hafidhun, Waislamu walioendelea ambao wako smart, ambao wamekuwa na mafanikio ni waliohifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao peke yake. Na hapa Mtume anasema ihfadh aurata, hifadhi tupu yako, illa min zawjika au ma malakat yaminuka, isipokuwa kwa mke wako, na yeye mke wako isipokuwa kwa mume wake. Kwa hivyo yale mambo ya kubanabana, ya kufanyaje fanyaje yale hayatakiwi. Kulitokea mvutano mkubwa sana Muhajirina walipokuja Maka, walipokuja Madina. Hawa vijana wa Kiansari walipata kwamba wamefundishwa mambo mengi na Wakristo Mayahudi waliokuwepo pale Madina. Madina ilikuwa na Mayahudi wengi, Maka hakukuwa na. Sasa walipokuja, zilipotangamana ndoa za Ansari kuolewa na Muhajir, kukatokea kidogo clashes. Hawa Ansari walibanwa na Mayahudi, wakawa staili yao ni finyu sana, sijui alale hivi alekee wapi, sijui, ikawa mambo ya kutafutana tafutana. Hawa Muhajirin mabedui wakawa hawajui mambo ya kufitafita, fungua fungua kila kitu, kukabishana bishana mpaka akapata habari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ikashuka aya hii, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, ihfadh auratak, hifadhi tupu yako, illa min zawjik, isipokuwa kwa mke wako au kwa mume wako na kadhalika. Imam Bukhari. Katika utakatifu wa jambo hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imam Dailami rahimahullah, inapatikana katika Tuhfatul Arusain Mtume asema thalathatun min al-ajiz, mambo matatu ni katika ulemavu, ni mfala, ni upumbavu. Upumbavu. Poleni vijana, mambo mengine sina lugha nyingine. Mambo matatu Mtume asema ni katika ufala. Ufala unajua? Ha? Hatujui ufala. Yaani mtu kwa mjinga mjinga hivi. La kwanza, an yalqa ar-rajulu man yuhibbu ma'rifatahu fayufariqahu qabla an ya'rifa ismahu wa nasabahu. Mtu kuwa tunayo sisi Waislamu tabia hii, mtu kuwa una mtu una haja naye na una dharura ya kumjua, mkamkuana, ahlan wasahlan, vipi, ahlan wasahlan, mambo poa, ako huyu jamaa nani? Huyu ni fulani, tena nilikuwa na haja naye mimi bwana. Huyu bwana anamtafuta siku nyingi. Kwa nini hukumuuliza jina lake mlipokuwa mwamkuana ukamjua yeye yuko vipi? Si Kiislamu. Tumeichukua tabia hii tumewapa wazungu. Bwana fanya introduction. Hata ukitaka kueleza kwamba hii tabia wenyewe wazungu utasikia haisemi Kiswahili. Huwezi kumwambia tujulishe bwana, fanya introduction. Ushaelezwa kwamba hii si yetu, ya wenyewe, ambapo hii ni tabia ya Kiislamu na Mtume amesema ni ufala mtu kuonana na mwenziwe Muislamu wakasalimiana. Ndio kuna ile haraka haraka, asalamu alaykum, watu wakaenda mbio, lakini mumekaa pengine mkutano mzima, pengine kutwa, pengine kuja kusikia bwana fulani unamjua? Simjui. Juzi mlikuwa naye katika semina. Katika semina bwana mmoja, ndio tulikaa siku mbili tatu, hamjuani majina, hamjui. Wewe unaona ukishajulikana wewe jina basi. La, tusende huko siko tukutakako, kitakuja hiyo siku yake. Jambo la pili, Mtume asema wa an yukrimahu akhuhu fayarudda karamatahu, mwenzako kukirimu ukarudishe. Shekhe, njoo tunywe chai. No. Ukaambia watu kwamba, yani kuonesha watu kwamba wewe si mlafi, wewe si mlaji. Mwenzako akupa kitu zawadi, mimi sipokei vitu namna hii. Ni ufala ule, ni si Uislamu. Tusikizana vizuri. Lakini jambo la tatu ndilo refu, wa an yuqariba rajulu jariyatahu, mtu kukutana na mke wake, mtu kuweza kukutana kimwili. Maana ya kukutana hapa si kikawaida, kimwili. Kabla an wa an yuqariba rajulu jariyatahu, mtu kukutana na mke wake kabla an yuhdithaha au an yuhaddithaha wa yuanisaha wa yudaji'aha wa yaqdi hajatahu minha qabla an taqdi hajataha. Mtu kukutana, poleni sana shekhe, wengine hapa ni I'm sorry my daughter is here, lakini shekhe, inna Allaha la yastahi min alhaqi, tupeni hiyo nafasi, atanisamehe mtoto wangu. Mtu kuingiliana na mke wake kabla hajazungumza naye. Mazungumzo twayajua mazungumzo gani? Wamwacha mke wako siku zote yuko katika, yaitwaje ile, yuko katika Walkman siku zote, kwa sababu huna maneno wewe badali mazuri kuliko Walkman yake. Kijana mmoja atuambia hapa, nilimpata wife wangu mimi siku moja katika tushaingia nyumbani na nini, baada ya siku tatu akawa apiga simu kwao, amtaka brother yake amrudishie. Una nini wewe unapiga huyo brother? Ana Walkman yangu huyu. Mama ushakungia nyumbani nini? Huyu ameizoea hiki kidude. Akafanya bidii akamrelease, akaenda nyumbani akachukua Walkman yake. Sasa ikawa yule kila akipata time mpaka yuwalala nayo. Basi jamaa akajifanya hakukasirika, akawa yuanunulia na zile viji CD, lakini asema Sheikh, nikawa kila nikilala nachukua mkono wangu huu na uvamisha katika nywele zake, nikijaribu okay basi lala vizuri, okay.
Na zile nini ikitoka namtia shikioni, lakini najaribu na kumkuna kuna nyele zake zile ambazo zilikuwa ni nyele nzuri, asema zilikuwa si nyele tu za mijifuta hii ya petroli, ni nyele ambazo zimechanwa nzuri. Asema nikawa namtia vidole katika nyele zake, nikijaribu jaribu kumpapasa uso wake, akatoa kimoja, akabakia na kimoja. Nikasema alhamdulillah wa billahi tawfiq. Kitambo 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 kitambo, akawa sasa hili shikio moja ambalo limetolewa, nikaona hii ni nafasi yangu, ikawa sasa ampa, wajua mimi sababu ya kuja kukuposa mimi nilikuona hivi, wallahi ulini hivi, nilikuwa nikikuadmire hivi, anga hivi. Akaona mashallah, huyu ni pastori nzuri, akatoa cha pili, akaichukua akaiweka kando, ikawa imba wewe kama yule ana vijijimbo jimbo vya wale kina nani huyu Shabana, imba wewe, wawajua hawa, imba, yataka wewe uwe nyimbo, sikukaa tu huyu mke wangu bwana ankazana tu na kidude hiki, kwa sababu wewe huna maneno mazuri zaidi ya Walkman yake. Lakini utakapokuwa na maneno mazuri zaidi ya Walkman yake, atampa mtoto wake ivunje. Tutasikizana vizuri. Kwa hivi Mtume asema ni katika upumbavu mtu kuweza kumwingilia mke wake kabla an yuhaditha, ukatoka tu huko tsunami limekuja, ukaja ukapa taratibu. Anza kwanza kuzungumza, na kuzungumza si biashara kitandani. Tumeshtakiwa mabusinessmen wengi kutaka kumuonesha wife kwamba wewe ni muhimu sana, calculator juu, line ya cancel juu, na nini ino juu, laptop juu ya kitanda na simu. Ukana ukimkuta mtu nyumbani kwake wafikiri yuko ICU, yuko intensive care, yuko taabani, ana line huku ana line huku, anataka kujua vipi. Kitanda si kitu cha laini wala calculator. Wacha calculator uangalie calculation iliyoko hapa. Na wenye tasbihi na misahafu ya Maka na msahafu mdogo, la kitoa toa msahafu, hakuna ngaa kutoa kiji apple cha kumpa mke wako usiku. Wewe misahafu shekhe, itikafu kuto ulikuwa jamia, iache misahafu hapa, urudi shekhe kule. Mtume sallallahu, tutaona makubwa zaidi ya haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wa an yuqariba ar-rajulu jariyatahu, mtu kuwa ataka kumwingilia mke wake au mtu kumwingilia mke wake, kabla an yuhadithaha, kabla hajazungumza naye maneno mazuri. Na lazima umjue mke wako maneno mazuri kwake ni yapi. Kuna bwana mmoja yeye ankazana kila akipata nafasi ya kuzungumza na mkewe amweleza habari za akhera tu, moto utakavyowachoma, moto utakavyofanyaje. Huyu msichana akasikiza sikiza maredio, akasikiza sikiza, mume wangu wewe hujui habari ya pepo? Si mimi nasikia pepo mkubwa kuliko moto. Hakuna habari za peponi, wewe habari zako ni za akhera tu, moto wa jahannam mimi nauona hivi. Haya, mke wangu funga moto, funga macho sasa, tujione kama tuko kaburini. Hatujaingia kaburini, hapa ni kaburini hapa. Hii nini? Ni mijishehe au watu ambao wataka kuhepa yale mambo, akajifanya yeye dini yote juu ya kitanda. La wa an yuhadithaha, kabla hajazungumza naye vizuri, wa yuanisaha, na akampumbaza. Uwe wewe ni mtu wa kumpumbaza mke wako mpaka alainike. Wa yudhajiaha, ndiyo amlaze. Wa yakdhi hajatahu, ni makosa mtu kumwingilia mke wake. Wa yakdhi hajatahu minha, ikawa mwana yeye yule mume atakuwa satisfy katika kitendo kile, kabla an takdhi hajataha, kabla ya mke wake hajakuwa satisfy. Kutoka ahwal, waondoka, joto sana.
Hakikisha, Mtume asema ni katika upumbavu wa maisha. Hakikisha ikiwa wewe ni mtu wa spidi, poleni watoto wangu, sina lugha nyingine, I can't help it. Ikiwa wewe ni mtu wa spidi, mimi najua kuna ambao hawajaoa, huyu shekhe yuko mtaa gani, mtaelezwa. Ikiwa wewe ni mtu wa spidi wa kumaliza dharura zako mapema, jaribu kuona kwamba wasikie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba uhakikishe wamtosheleza atosheke yeye mtoto wa kike kwanza kabla ya wewe kutosheka, au mushuke pamoja. Kulikuwa na daktari rafiki yangu, yeye ni katika madaktari wa mambo haya ya wanawake, ya uzao na uzazi na nini. Basi alinikuta wakati mmoja nasoma hili somo hili, mara nyingine wana basi tukaingia katika mazungumzo. Akaniambia, Sheikh Amiri, katika vituko ambavyo nimevipata kikazi, siku moja nimekujiwa mimi niko clinic na mume na mke wake, wakaja, tumekuja tuna tatizo. Mna tatizo gani? Ni hiyo. Kwa hivyo nikajua kwamba watakiwa faragha, akawaita ndani. Ile tatizo hawakutaka kulieleza reception. Kwa hivyo akaambia daktari, hao tatizo lao wasema wanalo wenyewe. Akapita akawapitisha ndani. Kuwapitisha ndani akawauliza, daktari, tumekuja hapa, mimi nasikitika sana, nimemuoa huyu mke wangu sasa ni mwaka mzima hatujapata mtoto, tuna hamu sana kupata mtoto, kwa hivi tunataka utusaidie. Daktari akamuuliza jamaa mambo yake, akaweka record. Akamuuliza na mama, akaweka record. Akamwambia, bwana toka, niachie mtoto wa kike. Daktari akafanya kazi yake, akampandisha pale, akamwexam, ni sawa sawa. Akamwambia vaa nguo zako, akavaa nguo. Akamwambia mwite mumeo, akaitwa, kaenda. Akamwambia nasikitika wewe, anaambia leo tangu lini mumeoana na huyu? Leo ni mwaka mzima. Akamwambia huyu umemuoa mwaka mzima hajaingiliwa huyu mtoto wa kike, hujapita. Basi sala tu zitaangaliwa. Katika hadithi moja naiona kwamba kitu cha kwanza kitakachoangaliwa baada ya maswala na nini ni kuangaliwa namna ulivyomlisha mke wako. Umemlisha sawa sawa, umempa haki yake, kama ambavyo tutaona hapa. Kwa hivi wa idha suhufu nushirat, yataangaliwa mambo haya. Haya, mwangalieni yule bwana aliyekuwa saa zote ana kilemba, amemjamii mke wake muda gani? Yeye alikuwa akisomesha sana, alikuwa ni hafidh al-Qurani sana, ilikuwa ikimpita tu yeye kila anapokaa yampita. Ulimwatia nani hili ndio lilokupita hili, kwa sababu tulikwambia kama tulivyokuambia lile ni faradhi na hili tulikwambia nalo pia ni lazima kufanya. Tulimkataza mtoto wa kike huyu, tukamfanyia waume wote duniani ni haramu ila mume wewe peke yako. Tulimfungia waume wote, walikuwa mamilioni katika dunia, tukamfungia wote, tukakuatia wewe. Umefanya nini? Ni jitu la marashuka motoni, kwa sababu huku wali taratibuni. Sisemi kwamba watu wakamalize vitanda vya watu, lakini nataka tujue tu kwamba hili ni katika jambo ambalo wakati wamalizika naambiwa idha jamaa ahadukum ahlahu, Mtume asema katika hadithi yake sahihi, mmoja wenu anapomwingilia mke wake, faliyasduqha, afanye kweli, alifanye kweli analolifanya, usende tu juu juu pakapaka ukatoka ukenda zako. Faliyasduqha, afanye sawasawa. Fa idha qadha hajatahu, ikiwa imetokea bahati mbaya kwamba wewe umemaliza, tuseme umespamu wewe, Wengine hawajui kama mtoto wa kike pia naye ana vituko vyake na vyaja. Hawajui, wengi hawajui. Ni hawa jamaa wanaokwenda kupeleka wake zao kwenda kutaka watoto, mke ambaye hajaingiliwa. Kwa hivi fa idha qada hajatahu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yeye yule mume amemaliza dharura zake, amespam, kabla an taqdi hajata, kabla ya mwanamke kumaliza, fala yuajilha, asitoke. Poleni Sheikh,
Sitoki kwenda wapi sasa?
asitoke pale alipo,
Pale alipo abakie pale pale kitandani,
pale ndani. Mtume si kubakia kitandani.
Pale pale.
Sheikh, msinikalifishe hapa. Fala yuajilha, asimpeleke mbio mwana wa watu, hata takdhi hajata, yani usichopoke mpaka na yeye amalize lake. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaeleza baadhi ya masahaba, hala bikran tulaibuha wa ikiwa tafuta mtoto mshari wa kupeleka mbio. Ikiwa mke wako maziwa lala naye pia tafuta mtoto wa kuku moto moto. Hadithi ya Mtume Sheikh, mimi nasema habari hadithi ya Mtume sallam. Wa fi riwayatin li Muslim, katika riwaya ya Imam Muslim, fahala jariyatun tulaibuha wa tulaiba, si lazima iwe kibikira, lakini fahala jariyatun, tafuta mtoto mshari, usitafute mtu amechoka. Tendo hili Mtume hataki watu waliochoka, ataka watu wa spidi.
Mshari sinaweza kuumiza uso bwana.
Taratibu Sheikh Muhammad. Kwa hivyo fahalla jariyatun tulaibuha wa tulaibu, kwa nini usitafute mtoto wa kike ambaye atakupeleka mbio, atakuwa damu moto? Mtume wakati huu sallallahu alaihi wa sallam hakuwa barobaro, yuko katika miaka ya 60 Mtume akizungumza habari hizi. Au qala tudhahikuha wa tudhahikak, utafute mtoto wa kike tudhahikuha wa tudhahikak, wewe wamtia nyenge na yeye akuripua na nyenge. Si kuchekeshana kama sinema, ni kumfanya vituko vya yeye akaripuka na wewe ukaripuka. Usimwingilie mkiwa kama maiti hivi muukwisha kabisa. Tunasikizana vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nipe kidogo tusogee mbele nimalize hivi. Hino. Mtume sallallahu alaihi wasallam, suilat Aisha, ameulizwa mwana Aisha radhiyallahu anha amma kana yafaluhu Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mwana Aisha tupeleka sasa bedroom, Mtume alikuwa akifanyaje fi awali dukhulihi baitihi, kuingia tu nyumbani. Wewe ukiingia nyumbani, ile nyumbani kwako, umetoka kazini, wewe uko director, wewe uko manager, wewe uko supervisor, yate huko huko. Wewe watoka kazini, wewe ofisa hujapiga simu, Sheikh, kwani wewe watoka wapi? Ah, maana yake kazi ya watu ile. Hapana, kazi iko hapa, hii department.